Sana kwa kunikaribisha leo hapa, na jambo hili pia ni kwa sababu na mimi nilisema nina kitu, kwa hiyo na ningependa kuelezea ni kitu gani hicho ambacho niko nacho kwa siku ya leo. Kwanza kabisa hii ngoma ambayo imetoka Nina Kitu ni bonge moja ya ngoma ambao kama ilivyo ada tu kwa ngoma zangu zote waga naweka kila kitu nilicho nacho, na kwenye hii Nina Kitu pia nilikuwa nina kitu ambacho nataka niwaeleze na niwaonyeshe vile vile, na ndio maana tukakifanya cha tofauti sana, kuanzia kwenye ideology nzima ya beat ambayo imefanywa na Cass pale Grandmaster Records. Hii ni Rap Factory, hii ni factory ya rap Arusha, the Grandmaster pale, na master mwenyewe akiwa ni Cass on the beat live. Kwa tayari ikawa inaleta hisia tofauti namna gani mtu anaweza akairapu hii ngoma nzima, na huwezi amini hii ngoma ilikuwa haipo kwenye albamu. Nilipata tu bahati ya kusikilizishwa ili beat na kasi. Tushamaliza albamu kabisa, kaniambia mwanangu, hebu sikiliza hiki kitu hapa. Niliposikiliza hiki kitu hapa nikaona kweli mwanangu, hiki ni kitu, hiki ni kitu, na ingefaa kama hiki kitu kikawepo kwenye albamu. Na nilifanya siku hiyo hiyo na freestyle, nakumbuka siku ile pale pale baada ya kusikia mzuka ukanijia ukaniambia, mwanangu, mbona kuna kitu cha kuweka hapa? Nina kitu, japo anasema sina kitu, nina neno anaposema sina neno, maneno msumeno unaokata pande mbili ukibwa na meno, nina kitu ki. Pale pale mwanangu, ngoma ikaisha pale, nikachukua biti ikiwa na hiyo chorus, nikamtafuta Mapanchi baadaye, then Gurugan akaja, ambaye Gurugan ni mwanangu nimejuana naye kitambo kidogo, tutaongelea zaidi kuhusiana na hiyo, ila nikaona vile vile angeweza akafanya kitu kwenye hii ngoma ambayo ni kitu, na ikafanyika fresh kinyama. Mastering nikafanya pale pale Grandmaster Rap Factory, hii factory of rap yenyewe, and then idea nzima ya video nilikuja nayo mimi hapa, na watu ambao niliwaza ambao wangeweza kuifanya hiyo idea walikuwa ni Director Lorenzo Slog pamoja na Director, kwa sababu ni watu nimekuwa nafanya nao kazi mara kwa mara, afu nikaona mbona wanaweza wakawa wanaisikia ya idea ambayo mimi niko nayo kwenye hii video na wakafanya kitu ambacho mimi ningependa kitokee. Na mimi nilichokuwa nakiwaza ni kwamba kama nina kitu na nataka niwaambie watu, nielezee watu, utawaita wakina nani zaidi ya wale watu ambao unajua wanachukuaga habari zetu mtaani na kuwaletea watu kwenye masikio na macho yao. Online media TVs wanafanya fresh sana Arusha, na mimi nikaona kwa sababu mziki wangu mimi unasupport kila kitu, sio tu mimi hapa na wadogo zangu ambao ni wanamuziki na maproducer hao ambao wanatusaidia kupeleka hizi habari, na vile vile tuende nao tukawaletea kwenye hicho kitu, na mimi nikawa naonekana kwenye video nawaonyesha nawaambia wao nina kitu, na ndio maana walikuja kuchukua habari kwa sababu nilikuwa nina habari ya kitu fulani kwenye hiyo ngoma hapa, na ndio maana idea ikapendwa sana, kwa sababu hakuna msanii ambaye ameshawahi kufanya a video Tanzania, iwe ya rap, iwe ya taarabu, iwe ya bongo flava, ambaye ameita hizi online social media alafu ikafanyika mwanzo mwisho just a press conference, watu wana rap, watu wanaimba. Hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi hapa najivunia, na sio mimi tu, timu yangu nzima pia najivunia kwa hicho ambacho kimetokea. It was a brilliant idea, na vile vile watu wamekuwa wakitupatia comment nyingi sana nzuri. Kwa hiyo hili ni jambo la kufurahisha na linatufurahisha na kutupa moyo zaidi, ili kwamba tuweze kuendelea mbele kwenye safari nzima ya mziki wetu na ujio wa albamu yetu ya Ukurasa Mpya. Kwa hiyo pia ningependa nitoe shukrani kwa wadhamini waliowezesha hili swala zima. Otisa Music wametisha kinyama, KNK Company wametisha kinyama kwa upande wa madirectors. SG Resort ni hoteli ambayo walituruhusu sisi tukafanya jambo letu na kitu chetu tukakimaliza vile ipaswavyo kabisa. Na kwa upande wa clothing, tumetisha kinyama kipindi hichi cha mavazi. Shout out kwa Gaza Boy, ametisha sana kwenye ile outfit ya baba mkubwa kabisa Chapa. Kuona kwamba mwendo unapozidi kwenda watu wanaendelea kukusanyika kuwa karibu wakiwa na shauku na kupendelea kujua ni nini ambacho kinakuja, maanake kila kinachokuja ni cha moto zaidi ya kilichotoka, na hilo ni lengo zima la kuwakusanya kijiji nzima waje karibu, Watambue kabisa, usipime kweli kuna kitu ambacho huyu jamaa anacho, na hilo ndo swala zima, na inapatikana kwa sasa hivi kwenye digital platform zote. Ukiingia tu pale utaipata, ukiandika Chaba 009 nina kitu, unaipata anywhere. YouTube ukizama pale ukaandika Chaba 009, hiyo ndo YouTube channel tunayotumia. Kwa wale ambao hawaja subscribe, mambo ya kisiku hizi mwanangu, matambo yamejaa mtaani kila mahali, bonyeza bonyeza pale, ingia subscribe ili kwamba tuende sawa sawa, alafu mtakuwa mnapata notifications zingine. Vile vile online media TVs unaziona zimetapakaa hapa kwenye meza. Kama mja subscribe vile vile watafuteni hawa watu ndio wanawaleteni nyinyi habari zetu kwa ukaribu haraka zaidi. Kwa ukiwa umesubscribe, kama ni TikTok, kama ni Instagram, kama ni YouTube, hawa jamaa Kiswahili TV, IAA Media, kuna Mnazi TV, kuna Msisi TV, kuna SNS wenyewe mzee Sauti na simulizi wako hapa, kuna Youth Media. There's a lot of online media social zinaitwa online TV, online TVs mwanangu. Hebu kaeni nao karibu, watakuwa wanawaletea update nyingi sana kuhusiana na albamu ya Ukurasa Mpya na vile vile kazi za Baba Mkubwa, wakati tunaendelea kwenye mchaka mchaka wa kwenda kuitoa hii albamu na ngoma zikiwa zinaendelea kutoka Shazi.
Tukisalia hapo kwenye nyimbo ya Kitu, ni mpya na hongera sana. Vipi mapokezi, mashabiki zako wameipokea?
Wamepokea mashabiki kwa kweli wamepokea very positively. Nipende kujipongeza kwenye hilo na timu yangu walivyosimamia hilo swala likafanyika vile linavyotakiwa kufanyika. Unajua watu wanapoanza kukwambia jamani, hii video kwani mko mnawaza nini? Hebu tuelezeni, tumependa sana, ni kitu cha tofauti. Video yako iliyotoka na nyingine iliyotoka hujawahi kufanya kitu kama hichi hapa. Hii inakuonyesha namna gani watu wameanza kufuatilia, kwa sababu wanajua kabisa huu upande hapa kuna kitu. Umeona bana, kuna kitu hawa jamaa anacho. Kwa hiyo wanajifunza vile vile ideology. Wanasema basi ni vizuri tunajifunza hata na wasanii wenyewe wanaona mwanangu, basi ni wakati wa sisi pia kuwa tuna ideologies tofauti kwenye kufanya videos. Sababu video unaweza ukaifanya very very cheap and very very expensive, lakini ile ya very very cheap ikaonekana very very alive. Unajua hamna kitu kizuri kama kuwa na maisha kwenye mziki. Mziki pekee ambao unakuwa na maisha ndani yake ndio unaishi muda mrefu. Wakina Bob Marley wamefanya mamiziki imekaa huko mamiaka ya kutosha. Wakina Tupac, wakina Biggie, kwa sababu walikuwa wanaweka maisha kwenye mziki wao. Sio tu mambo ya mpito mpito na mihemko ya hapa na pale inakuja inaondoa ile ladha zima ya uhai kwenye mziki. Kwa hiyo hata video tunazozifanya, hebu tuweke uhai, tuweke uhalisia na mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu kwa wakati huo. Kwa sasa hivi Arusha pameanza kuamka kihabari, online TV zinakuwa zinasaidia kinyama kupusha habari zetu, nikaona fresh. Hebu tuweke hili swala hapo hewani, watu waone kabisa kwamba ni fursa pia na nyinyi watu wa online TV na media kwamba mkapata hata kuonekana pale, mnaweza mkapata matangazo bana, tumeona hii hapa inapatikana pale, si unaweza kutangaza na nyinyi biashara. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo inafungua pia milango mingine, na ndio maana ni vizuri kuweka uhai kwenye vitu ambavyo tunavifanya, iwe ni mziki, iwe ni video, na ndio maana watu wamekubali sana.
Ndani, lakini pia tunamwona Guru Gang. Kwa nini hawa washikaji? Idea ilikuja kwako kwanza ukakamilisha huo mchongo, after that kwamba hawa washikaji wakawa kwenye beat.
Of course kama nilivyosema awali, idea nzima ilikuja kwa Kasi. Mziki mzima ameanzisha producer Kasi pale kwenye kiwanda cha rap Grandmaster. Kwa shamaliza kuandika album kabisa, kila kitu tumesha rekodi ngoma zote. Yeye akanipigisha hiyo beat, akaniambia mwanangu, umesikiliza hii? Niliposikia nikasema mbona kama na kitu hapa mwanangu. Unaona eh? Hapo hapo nika freestyle ile nina kitu, japo anasema sina kitu, nina neno anaposema sina, yani nikairekodi hapo hapo hiyo ile introduction, afu like next week nikamtafuta Mapanchi, kwa sababu Mapanchi ni mtu unafanya naye kazi mara kwa mara na ametokea kwenye albamu ya Ukurasa Mpya zaidi hata ya mara 5. Nadhani yeye pamoja na Tibanga wametokea sana kwenye albamu yangu. Kwa hiyo nimefanya kazi nao nyingi kiasi kwamba uwiano wa kufanya kazi ni mrahisi sana, kuelewana na kuivana, na kwamba yeye akiishi ana halisi ya binadamu yoyote ambaye unaweza ukamwona wewe mtaani, ana mambo yake, anafanya kazi zake, mbishe zake. Usije ukamdharau mtu yoyote kwenye maisha yako, kwa sababu kila mtu ana kitu. Hicho kitu sio lazima ikawa ni kitu ambacho unakiona wewe kwenye material.
Ni kitu labda ni talent, labda ni uwezo wake wa kufanya kazi, ni ufanya kazi wake mzuri, labda ni namna yeye alivyokuwa ni hustler, anajua namna ya kutafuta mawe. Kila mtu ana kitu ndani yake. Kwa hiyo sio ukadharau mtu siku moja, hata siku moja ukamwona hana kitu yoyote. Ndio maana hata kuna mistari pale mimi nikawa naongelea kwamba bana, Mungu kampa kila mtu kitu, ilo heshimu kiwa sobo kiwa kitu. Japo namba zidanganyi kitu, waambie kwa kujiamini hawakuambii kitu. Kwa hiyo hata inawezekana kwamba kwenye sekta ambayo wewe uko unaona kabisa kuna watu wamenizidi numbers mimi, ila mimi na vision, mimi na idea ya kukifanya hiki ambacho nakifanya. Labda mileage bado ni wameniacha sana, ndio hizo numbers zenyewe tunazizungumzia. Wewe unatakiwa uamini kwamba una kitu, na hata kama hizo namba za hizo mileage hizo ulizoenda zidanganye kitu kwamba umeachwa kweli, unatakiwa ujiamini kwamba na wewe una kitu na hawakwambii kitu. Ndio kitu kama hicho ni moto. Labda kama huyu jamani bondia, sikuzungumzia huyu jamani mwana michezo ama ni mchoraji ama ni nani. Nina kitu na kila mtu ana hicho kitu ambacho anakijua moyoni mwake. Hicho ndio kinachomsababisha yeye akaishi maisha yake, akaamka asubuhi akaenda kutafuta kile ambacho anakitafuta ili kwamba aishi, afanikiwe, afikie malengo. Hicho kitu hicho ulicho nacho, amini kwamba hicho kitu unacho na hamna mtu anaweza akakunyang'anya, ni Mungu pekee. Kwa hiyo ukiwa na vision yako na una hicho kitu, kipambanie mpaka hicho kitu kionekane ni kitu.
Wa Chaba nao mastaa wengine ni upi?
Kwa sababu naamini kwamba nina kitu ambacho nataka watu wakifuatilie, na ninapokuwa na connect nao mara kwa mara wanatambua kabisa kweli kaka mkubwa anatuona na anatufuatilia, na vile vile wanajisikia na wao ni part, ni sehemu ya hicho kitu. Unaona ile pale. Sijafanya hiyo kitu siku nyingi, ni vizuri kwamba umenotice. Mara ya mwisho nafanya hiyo ni kwenye ngoma yangu ya mwanangu ambayo ilitoka mwaka 2015 nadhani. Miaka kama 11 imepita. Nimekuwa mara nyingi na zilike na kuziamsha amsha tu, lakini sio kucomment kila comment. Sasa hapa nikasema nirudishe kwa sababu nilikuwa nina kitu, na ukiwa na kitu basi ikimgusa mtu basi una comment pale ili kwamba aone kabisa kaka mkubwa yuko sambamba na wao. Nikisema Chaba kwa hivi vitu vyote ambao anavifanya anafanya mwenyewe, nitakuwa nadanganya sana. Na ni timu kubwa ambayo sio management, ila ni timu kubwa ambayo inajimanage yenyewe, na mimi nahakikisha kwamba naimanage hiyo timu ili kwamba hiyo timu ifanye kile kitu ambacho kinahusika. Kwa mfano mziki, si ni producer and then engineer wa huo mziki, and then tunaongelea directors ambao wanakuja kufanya hiyo video, and then distributors ili kwamba ngoma iende kila mahali, na watu ambao watakaosimamia promotion ili kwamba hiyo ngoma sasa iwafikie zaidi watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa sababu bado tuko kwenye hatua za awali za upambanaji, tunapambana sisi wenyewe. Mimi kama Chaba napambana kuhakikisha kwamba kuna hii timu na hii timu nzima inafanya hiyo kazi. Na ndio maana umeona kwa mfano kwenye video zangu nyingi sana recently, mimi nimekuwa ni mmoja kati ya directors. Naandika the whole scripts, alafu hiyo script nzima nawapelekea madirector ambao naona hawa wanaendana nao sana, and then sasa wao wanafanya kazi kuanzia kwenye video ya Hasira ambayo ilifanywa na director Oki. Mimi niliandika the whole script nikampatia Oki, akaniambia basi mimi naitengeneza kisinema hii script yako ambayo umenipatia. Ikaenda. Ikaja ngoma ya Joint mbili, RIP Kisu popote pale alipo. Niliandika hiyo script kulingana na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye hii ngoma ya Joint mbili, kwamba msela akatoka zake porini kazini kachoka laana, alafu akawasiliana na mama bana, kama ni aje wakutane kwenye hoteli leo, wasikutane nyumbani. Alafu mama akamwambia au fresh, mzee anajua oi, okay. Naenda zangu mzee, si unajua mambo ya ugwadudadeki.
Hapo hapo kwenye management.
Ngoja nimalize alafu tutaendelea hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiyo idea ngoma tu ilivyo, mtu inakupa wewe tayari idea namna gani unaweza kaja na hiyo the whole conversation. Kwa hiyo jamaa ameingia hapo kwa room, kumbe mama akasha change mood ka mind kinyama, conversation ikaenda mpaka ngoma ikaisha. The same thing kwenye video ya Nina Kitu, tulikuja na same idea, different ideas ambazo nimeshaziongelea, ila unaona kabisa ni script zinaandikwa, directors wanapatiwa and then tunaenda.
Hapo hapo kwenye management, kwenye production wise unapenda sana kutumia Grandmaster.
Yeah.
Vipi, upo chini ya mkataba na Grandmaster Record au Kuna combination gani between wewe na Grandmaster?
Kinachotokea kati ya Chaba 009 pamoja na Grandmaster Rap Factory ni chemistry naweza nikasema, na uelewano wa mimi na watayarishaji wa mziki ambao wako Grandmaster, na ile aina ambayo ya mimi mziki nataka niusikie na usikiaje vizuri na usikie nikiwa na watayarishaji wa Grandmaster au watayarishaji wakija kufanya kazi Grandmaster Rap of Factory, I mean Factory of Rap. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nimeshafanya na producers mbalimbali. Hasira ile pale beat alikuwa ni Kwichi Dawiti, ni jamaa wa Dodoma, ila kazi imefanyika Grandmaster. The Baba Mkubwa Show 7 Kwichi Dawiti kahusika pale na ni Grandmaster. Unaona kabisa hapa hapa hivi napata kidogo kuwa kuna uwiano, kuna unapofanya kazi mwanangu, unataka mazingira yale ambayo wewe unahisi ni mazingira yako relaxing kufanya kazi, na nadhani Grandmaster mazingira yako na watayarishaji pia wanafanya kazi nzuri.